Samahani. Samahani. Wewe yani wewe ni nani yani?
Kwisa.
Na
Mimi sijaja hapa kujitambulisha, wala sihitaji wewe ujue mimi ni nani. Ila unachotakiwa kujua ni kwamba mimi ni kiumbe niliyokuja kwako kutoa msaada, kwa sababu huko ulikokuwa unapelekwa ulikuwa unaenda kuangamia moja kwa moja, usingeonekana tena katika mgongo wa ardhi.
Samahani kwanza, yani samahani. Yani mimi ndo mara ya kwanza na wewe, yani mimi ndo kwanza nakuona sasa hivi. Alafu umenitaja jina langu Kwisa, yani sijajua jina langu mimi yani umelijuaje juaje? Na wakati mimi ndo mara ya kwanza tunaonana mimi na wewe.
Nimekutaja jina lako kwa sababu Kwisa umetoka kwenye mifupa ya damu ya mamba mweusi. Wazazi wako wewe walikuwa ni mamba weusi, kwa hivyo wewe ni mamba mweusi. Alafu umepewa kitu ambacho hakuna kiumbe chochote katika mgongo wa ardhi kina uwezo wa kumiliki kitu hicho. Na mbaya zaidi, hadi binadamu wa kawaida wameanza kwenda kwa washirikina kukitafuta kitu hicho, sababu thamani ya kitu hicho kinazidi almasi, kinazidi dhahabu zote zilizopo katika mgongo wa ardhi. Kwisa, una nguvu, una akili, una maarifa.
Na
Wewe ni kijana mdogo sana, unatakiwa kupambana kwa hali na mali kuhakikisha unafanikiwa, sababu katika kijiji walichotokea wazazi wako, ambapo ndipo damu yako inapotawala, kinateketea na kuangamia, kinamwaga machozi na damu nyingi, sababu wewe ndio umebeba dhamana ya kukiokoa kijiji kile, ili hali tayari kuna watu na viumbe vingine vishatambua hilo, vinaingilia kati na kutaka kukata msaada huo.
Samahani, yani mimi tu ungeniweka tu wazi, yani ni kitu gani tu hicho ambacho watu wanakitaka kwangu, yani mimi ninacho, kwa sababu mimi maisha yangu yenyewe ni magumu, sina kitu chochote. Cheki, nina pete tu hapa, nina hizi bangili hizi, miguuni yenyewe niko peku, yani maisha yangu yenyewe kula kwa shida. Sasa ni kitu gani watu wanataka kwangu?
Kwisa, umemwona huyu?
Nimeona kidogo tu, yani nimeona kidogo tu.
Mara ya mwisho ulikuwa naye wapi huyu?
Huyu dada huyu alikuja nyumbani huyu.
Macho yako ya kawaida hayawezi kuona visivyoonekana. Sasa huyu safari aliyokuwa anakupeleka alikuwa anaenda kukuangamiza. Mimi ndo nimekuja kuzuia katikati kwa sababu wewe hauna makosa.
Abduli. Vipi?
Vipi ndugu yangu?
Kitambo sana.
Sasa vipi, kwema?
Kwema.
Mambo ni aje?
Mambo safi. Kwani mwenzetu vipi? Maana nakuona toka natoka kule unatembea unaangalia chini, mawazo, nini tatizo?
Ndugu yangu kwema na usalama upo. Ila na changamoto inanikabili ndugu yangu.
Changamoto gani?
Ndugu yangu bwana, kuna kijana anaitwa Kwisa. Pale unapokota makopo pale juu pale, uwaga ndo alikuwa anauzia makopo pale. Alikuwa anakula sana makopo mtaani, machupa haya. Anajaza kwenye kiroba, pale ndo sema anashindaga uwaga anauza pale. Umjui? Anaitwa Kwisa.
Wa familia, nisikilize, huyu mtu mimi simfahamu kabisa, simfahamu bado.
Kasha sura sana mtaani kwa makopo. Yaani maarufu maarufu, watu wanamjua jua mbona mtaani. Ila sasa hivi ajishughulishi na hizo biashara. Ndugu yangu yule kijana bwana, mimi kijana mwenzangu nilimwambia bwana, ndugu yangu, kwa hizi changamoto kubwa naomba nikusaidie. Yaani kwa maana nilimsaidia tu, tunaishi wote. Tukakubaliana tukawa tunaishi wote. Lakini baada ya kuishi kuna kitu kimetokea ambacho sitofahamu.
Una maana gani kusema hivyo?
Sijawahi kuona miujiza kama lakini imetokea mbele ya macho yangu, inabidi niamini. Kuna binti alikuja nyumbani, alikuta tumelala kwenye mkeka.
Ndio.
Alipokuja yule binti akagonga sana hodi, tukamkaribisha, akatusalimia, akajitambulisha, akasema kwa katembea sana, anaja ukaa chini, anaomba maji ya kunywa. Mimi nikamwambia ndugu yangu, kamchukulie maji. Kweli kainuka, kaenda akachukua maji. Kuja kumkabidhi tu hivi maji, wameayuka wote.
Hi, wameayuka? Oh, unasema ukweli wewe tamasiha.
Ndugu yangu, Viatu mpaka vimechafuka hivi namtafuta yeye. Huyo yupo serious.
Yaani kayayuka ni wameyayuka watu wawili, hao wawili.
Wameyayuka. Na hapa sijui yupo wapi.
Hivyo ni vitu vya kiimani. Si unanielewa? Hivyo ni vitu vya kiimani. Binadamu anayayukaje wewe? Eh? Mimi nitakuaminije kama kayayuka? Au mwanangu umechanganyikiwa nini sasa hivi?
Basi asante kwa kunitukana.
Hapana, lazima nikwambie kweli, wewe binadamu weza kayuka. Eh? Ndugu yangu umechanganyikiwa. Asubuhi asubuhi umegusa vitu.
Mimi mwenyewe siamini ushirikina. Lakini kitu ambacho kilichotokea mbele ya macho yangu inabidi tu niamini.
Sawa? Twende kwenye pointi. Hapo mimi nikusaidie nini?
Basi hivi mimi namtafuta, naomba nisichelewe tu. Wewe endelea na shughuli zako, kama utamuona mlete nyumbani au mjulishe au nijulishe, mimi nitakuja kokote ulipo. Mimi nitakuja.
Ah, mimi kwa upande wangu, wewe ni familia yangu.
Ndio.
Tunatoka njia hiyo?
Moja.
Tunatoka njia moja, yaani namaanisha kabila moja. Si umenielewa? Sasa mimi kwa upande wangu, mimi ni mkazi wa eneo hili, shughuli zangu nafanya, mitikasi yangu yote nazunguka eneo hili hili. Endapo nikimuona, tambua kuwa simu yangu utaipata. Huenda ukiona kimya wangu, tambua sijamuona.
Kijana wangu.
Naam, bosi.
Kama nilivyokuwa kuambia jana kwamba leo nitakuita na kikao naye, sawa?
Ndio.
Na kikao chenyewe bwana ni kuhusiana na swala zima juu ya hii pete.
Hiyo naona inakuumiza sana kichwa bosi wangu.
Pete inaniumiza sana kichwa kwa sababu ni kitu ambacho mimi nakihitaji, afu ni kitu kikubwa sana ambacho tunakihitaji katika kazi zetu, pia katika shughuli zetu za mchana.
Mambo yetu. Hawafahamu mkuu, hawafahamu.
Sasa umesikia?
Ndio.
Unajua kwa sasa hivi wewe unaweza usinielewe maana yangu ni ipi. Lakini tukishaweza kukipata kile kitu, yani tukiweza kuingiza mikononi ile pete, tayari utanielewa. Kwa sababu nimejaribu kuichunguza, ni katika tafiti zangu nimegundua ni inafuatiliwa na watu wengi mno, sio sisi tu peke yetu tunaifuatilia.
Sasa mkuu, wewe unafikiria nini au una wazo gani juu ya hichi kitu sasa? Tunafanyaje?
Swali zuri kijana wangu. Unajua kwa kitu ambacho sasa hivi mimi nimeweza kukifikiria, sawa, yani liwalo na liwe, hatuna budi kuweza kukifanya hiki. Mimi hapa ninatakiwa nitoke niende nikaongeze nguvu za ziada. Sasa
Ndio mkuu.
kazi yote katika kijiji hiki nakuachia wewe.
Sema unaniachia kazi kubwa mkuu.
Sio kazi kubwa. Wewe sasa hivi umeshakuwa mtu mzima, baada ya mimi ni wewe.
Sawa.
Sio, unanielewa vizuri kijana wangu?
Sawa.
Yaani unatakiwa usiogope.
Sawa. Hamna shaka mkuu. Nadhani sitokuangusha kiukweli. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Yaani mimi mwenyewe niko hapa kwa sababu siwezi kukuacha mkuu wangu. Tumetoka mbali sana mimi na kama unavyoelewa. Wanachama wamepotea wengi na umewapoteza wengi.
Yaani kuzungumzia kuhusu wao wanachama ni sitaki kabisa nilizungumzie hilo swala. Sawa, mimi naondoka, lakini kama unavyojua kwa mama nani ule mama Tatu na mjamzito mule utaletewa.
Mama Tatu. Kweli?
Ukiletewa hakikisha unachukua nguo zake za ujusi zile za kwanza alizojifungulia.
Sawa.
Ukipata hata kitovu cha mtoto ondoka nacho.
Kweli kwa sababu kina kazi kubwa sana.
Usije ukanifelisha juu ya hilo.
Umeniweza na ujanja sina, bila we nitajibeba. Mkiwezeshwa ndo mnaweza, tena sielewi miunofeni koleza. Maba niuwe nipotee, wengine soni nimedata na wewe. Tena wacha wonge.
Wakichoka watalala wenyewe, penzi lako ni la mwendo kasi, nipe vyote mpaka waseme basi. Wale wachati wanokwinda kwa manati, hawakupati na vicheche ndo basi. Ona kwako nimetia nanga, ona akia Mungu umenibamba, wakanda kinanda kinanda, bolingo charanga charanga. Oyawe umenibamba kweli, umenibamba kweli, wanaoleta udananda tukutane sheli. Umenibamba kweli, umenibamba kweli, wanaoleta udananda tukutane sheli. Wainama kidogo zungusha uno uno, wefanya kama unakata uno uno, ado ado chini unakwenda uno uno, tikisha kidogo bamba tam uno uno, habari ndo hiyo. Tafanya mpango nivae suti wovae shera, tafanya pati kanga moko mixa wera wera, Mungu kakumba shepu nayo kiuno dondora, masharoba lwafata nyayo sona kuchola, mamara mama wa balansi shobo za wasona mana wanaobana wasopenda kutuona wape oma, machoni kama watu wakicheka, usiku mbwa koko anaubweka, staili za mieleka ndateka, ndo maana wanapatwa presha. Sema.
Kwisa, nitakuona wapi ndugu yangu? Nimezunguka kila kona, kila chocho, majibu ni hakuna. Huko ulipo nahisi ushaanza maisha mapya tena. Mimi sina budi nikukuacha tuendelee na maisha mapya, na nikuombee kwa Mungu aendelee kukupa tu riziki zako za kila siku.
Abduli, we Abduli,
Wewe nani?
usitake kunijua, naomba unisikilize kwa umakini. Sasa hivi Kwisa anapitia changamoto, yupo katika mazingira magumu, unapaswa umsaidie. Mimi cha kukusaidia wewe ili rafiki yako akae vizuri, katafute nguo zake zilipofichwa. Umenielewa?
Lakini sio zangu zile.
Wewe usinitake kunipanda kichwani, nisikilize nilichokuambia. Sasa hivi mwenzio anapata mateso, anaungua, katafute nguo zake.